Hiyo ni utoto completely. There is one man who was given the instrument of power. Vile Bairam alipewa instrument of power ya kuongoza kanisa la Church of God. Pia the man who was given instrument of power kuendesha taifa ama jamhuri ya Kenya kuanzia 2013 mpaka 2022 anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mama ya Uhuru anatokea hapo wapi kwa uongozi huu? Wewe kama kiongozi unakaa kule Emurua Dikirr, mwingine unakaa kule Eldoret, unaanza kutusi mama ya Uhuru. Mama ya Uhuru ametokea wapi kwa uongozi? If you are a leader, deal with the president. If there are issues, peleka bungeni kule. Tuna bunge mahali pa kuongelea. Lakini mama ya mtu anatokea wapi kwa hii maneno? We have to respect the institution of presidency the way we respect the institution of leadership in church. The way we are respecting and we are congregating here to honor a great leader like Bairam, we have also to honor and respect the office of the presidency. Tomorrow, if Musalia is the president, you start abusing Mama Anna. My friend, let's not encourage that dangerous trend in this country. Sisi ni watoto wa mama na tuheshimu viongozi. We respect the office of the presidency and we respect mama wa rais. If there's any other issue, deal with it through parliament. Si umechaguliwa?
Ningependa kushukuru wale viongozi ambao walisimama na mimi wiki iliyopita. Mliona vile askari walikuja kunivamia kwenye nyumba kwa sababu ya msimamo wangu. Na Kenya hii ni lazima tuwe nchi ya demokrasia. Na nashukuru baba yangu Musalia Mudavadi, regardless of our political differences, he made a phone call to me. He made a phone call to our family. Akasema mimi nimesimama na familia Malala, hata kama hatuelewani, I am praying for your son, I am praying for your family member, and I want to thank you for this. I want to thank him because alituma hata Mheshimiwa Omboko, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Adagala wakuje wanione kama niko na shida. I can never take that for granted. But it must be very clear, and I want to say this without blinking my eye, ya kwamba uongozi wa Waluhya politically unajulikana. So we have administrators and political leadership. So Oparanya na Eugene, from today you must know that you are administrators. Administrative leaders. Wewe Oparanya, County Commissioner, DO, DC, nyinyi ndio service providers. Sasa mujue kwamba mandate yenyu inaishia kwa service provision, si ndio? Lakini kwa mambo ya kisiasa, we must have one leader so that our community can be respected. Na hii maneno mimi nimeongea na nimeongea na huyu ndugu yangu Osotsi. Na unajua Osotsi nakushangaa sana. Sisi tunaongea kwa room, tukikuja hapa mbele unaongea mambo ya Omutete, Omutete. Hausemi ile maneno ambayo tumeongea. So mimi nimeamua niseme yale ambayo kwa roho yangu. Niseme nisiseme? Mimi nimekuwa mstari wa mbele. Na mliona kwamba nilianzisha vuguvugu la kusema kwamba sisi vijana wa Luhya ni lazima tuwe pamoja. Ni muhimu umoja wa Waluhya uanze na vijana. Na kule Kakamega mliona vijana hao walinipatia jukumu la kuwa kiongozi wa vijana wa Luhya. It will be a mistake for me as the leader of the youth in the Luhya nation kuanza safari yangu bila kutengeneza male ambapo tumetoka. Mnajua vizuri sana mimi nimekuwa katika mrengo tofauti na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kama kiongozi wa vijana leo hii kwa kanisa, ningependa kusema Mheshimiwa Mudavadi, najua nilikuwa nimekukosea. Najua nilikuwa nimeweka matamshi fulani kwa sababu ya kisiasa. But as a leader of the Mulembe youth, I cannot start my journey to unify Luhyas if I have not reconciled with you. So mimi nimesema ni lazima nipange safari yangu vizuri. My first step is to ask for forgiveness To my father Musalia Mudavadi. Kama nilikukosea kama kijana yako, na kuomba msamaha mbele ya kanisa, unisamee, unibariki, niweke vijana wa Luhya pamoja so that we move together as a community. Sisi hatutaki kuwa wale vijana kama wale vijana ambao tumeona juzi wakitukana mama ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunataka tuwe vijana wa nidhamu. So mimi ningependa kukashifu kwanza jambo hilo la vijana na viongozi vijana kupeana cheche za matusi kila wakati, na tungependa sheria ichukue mkondo wake. Unajua, mimi nimekuwa na msimamo tofauti kidogo na vile wameongea, lakini yule mtu ambaye nimekuwa nikimsikia kwa makini kabisa ni ndugu yangu Godfrey Osotsi. Ameongea akasema vile Bishop alimuombea na maombi ya Bishop ilimfanya haswa akakuwa mbunge, na akasema kwamba maombi ya Bishop ilifanya, alisema the evil spirit ikashindwa. Saa zingine ndugu yangu Osotsi, sio kila wakati unapigana na evil spirits. Saa zingine unapigana na marafiki zako, mmetofautiana kisiasa. Sasa labda maombi ya Bishop ilifanya tu kidogo marafiki wako wakakubali ukawa mbunge, bali sio mashetani ambaye ulishinda. Wewe ulikuwa na political competitors, and your political competitors are your potential friends. They are not devils. Jambo la pili, na msimamo wangu mimi nimesema ni ule ule, ya kwamba mimi siwezi kuwa part of a group ambayo inapitisha revenue ati kwamba tuchukue pesa ya Vihiga County tupeleke Kakamega. Hiyo ni kama kuchukua pesa kwa mfuko wako wa left unaweka kwa right. Nimesema hiyo mimi I will not participate. Even if I'm killed, I would rather leave behind a better society in Vihiga and Kakamega than to live when the people of Vihiga are suffering in poverty. So mimi nimesema, mnajua Vihiga County mko na challenges mingi sana, kwamba hata budget yenyu ya development ni 900 million. Now they want to take away 405 million from you. Nimesema for the sake of Mulembe unity, when you steal from our brother, you've stolen from our community. I will not allow a formula that is going to disadvantage any county in this Republic of Kenya. What I am advocating for is additional funds to devolution. Ya kwamba badala ya kutupatia 316 billion, tumeona watu wakikula pesa ya corona mbele nyuma, na mtu anakula 7 billion. That is the money devolution needs. Hiyo ndio pesa ambayo tunang'ang'ania pale kwa Senate. Ningependa kuomba Rais wa Jamhuri ya Kenya, tafadhali badala ya kutupatia 316 billion, give us 336 billion, tumalize hii mambo ya revenue stalemate, tusonge mbele kama taifa. Mimi nimekuwa mstari wa mbele na nimesikia vile kanisa imesema kwamba Mheshimiwa Byram aliacha kama amepeana mwelekeo thabiti ya kwamba ni nani inafaa aongoze jamii ya Waluhya. Lakini leo mimi ningependa kusema jambo na mniruhusu niseme na nieleze kwa nini tulifika pale ambapo tulikuwa. Mnajua vizuri sana mimi kidogo nimekuwa nikitofautishana na viongozi hawa ambao wako hapa kwa masuala ya uongozi wa Waluhya. Na kuna siku mliniona katika runinga, na leo nataka kusema nini ilifanyika. Jua labda saa zingine mnaona TV na mnaona kwa haraka na muelezewi vizuri. Mliona vizuri, sisi tuliitwa kule Kajiado kwa boma ya kiongozi wa jamii yetu, na tukaenda pale tukakongamana viongozi wengi. Tulikuwa na Mheshimiwa Mboko, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Osotsi na viongozi wengi wa jamii ya Waluhya. Na mliona zile resolutions ambazo zilitolewa katika mkutano huo, na hizo resolutions ni mimi nilisoma, na katika hizo resolutions kulikuwa na mambo mengi ambazo najua mnajiuliza maswali mingi, na ningependa kuclarify leo mbele ya party leader wangu Bwana Musalia Mudavadi. Umekubali ni clarify? Na unajua vile tulifika kule Kajiado, kuna kitu tulipewa tukakunywa. Sasa Sasa sijui kama tulichanganyikiwa kidogo ama nini, lakini hiyo tutasema kwa sababu hata Mheshimiwa Savula alikuwa pale, si ndio? Unajua mkienda kwa mkutano, jambo la kwanza inafaa muombe, si ndio? Lakini huko tulienda tukakunywa kwanza. Tukakunywa maji nini, tukakunywa vizuri, tukakaa vizuri, ndio tukaanza mkutano. Lakini most importantly, the content of our resolution. Tulikutana na mimi ndio nilisoma hiyo resolution kusema kwamba wasemaji wa jamii ya Waluhya watakuwa watu wawili. Watakuwa Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na mimi leo hapa mbele ya kanisa na kwa memorial service ya kiongozi mkuu wa jamii ya Waluhya ningependa kusema as follows. Ya kwamba I will still stick to the resolutions zile, lakini inafaa to clarify what the resolutions were. Tulikubaliana ya kwamba kwa sababu Gavana Oparanya ni governor na Eugene Wamalwa ni CS, kwamba hao wakuwe in charge ya mambo ya maendeleo na serikali na kuwakilisha Waluhya kwa masuala ya maendeleo. Madawa zikikosa katika Mbale Hospital, wanakimbia wanatuletea madawa. Kukiwa na potholes kwa mabarabara zetu, wanaenda wanatengeneza. Lakini hatukukubaliana kwamba hao ndio watakuwa political leaders. I want it to be very clear. Na sitaki kusema kwamba mimi nimeruka ile resolution ambayo tulikuwa nayo. Mimi bado niko katika hiyo resolution ya Kajiado ya kwamba Oparanya na CS, kwa sababu nyinyi, wewe mmoja ni Council of Governors, wewe unakutana na rais kila siku. Mmoja ni CS, unakutana na rais kila siku. Kazi yenu ni kuhakikisha kwamba policy, services, kama town ni chafu mnafagia, mnafanya mambo inakuwa safi. Mnahakikisha kwamba maendeleo imekuja katika mkoa wa Magharibi, kwa sababu nyinyi ndio viongozi ambao mmechaguliwa kama gavana na CS. Ile siku ambaye mtaacha kukua katika nyadhifa ya ugavana na CS, jukumu lenyu la kukua wasemaji itakuwa imeishia hapo. Haleluya. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mimi ni Deputy Minority Leader katika Senate kwa sababu ya NASA. Na mimi nimesema nitaendelea kufanya kazi na handshake, but I must respect the leaders of my community. For me to be respected even by other communities, it will be improper for me to be used to abuse the leaders of my community kwa sababu nafurahisha watu wa nje. So mimi nimesema kwamba najua kuna watu ambao hawatafurahia kwamba mimi nimechukua step hii, lakini nimesema I'm ready for any consequences. So long as I'm at peace with my people, then the rest is inconsequential. Na mimi I've reached out to my colleagues. I've spoken to Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Shinali na Mheshimiwa Savula kwa hapa. We have made peace. Nimeongea na Mama Adagala ambaye nilikuwa nasemanga yeye Adagala nini. Sasa hivi nimesema mama, tutulize boli, tusonge pamoja kama nchi. I want to reach out to my friend here, Godfrey Osotsi. If you so believed in the late Byram kwa funeral yake, I want you to take a bold step and follow my footsteps. Wewe tukiwa kule Kakamega ulinipatia uongozi wa vijana, ukasema nikuwe kiongozi wako. I have given you now direction. Kuja tembea na mimi, tuende hii safari na utafika kule mbele because you are my friend. Na mimi siwezi taka niende barabara ambayo ina succeed nikuache kwa vumbi, nikuache kwa bush. I want to hold your hand, Osotsi. Don't be afraid. Don't be embarrassed. Gather the confidence that I have gathered today, and I can assure you our future is bright. Praise the Lord.